Which is slated for this Friday. Now, in West Pokot County, tension and grief have gripped Bendera area after angry residents torched two homesteads belonging to suspects accused of abducting and killing a 7-year-old boy, Brighton. The body of the child, who had been missing for 3 weeks, was discovered on Monday evening in a maize plantation in an advanced state of decomposition. Locals reported that some of the boy's body parts were missing, accused neighboring families of involvement in the crime. Brighton's mother, Diana Cherop, fought back tears as she recounted the ordeal. The incident comes amid a spate of child disappearances in the region, with residents fearing the existence of a syndicate trafficking human body parts.
Kuna mwenye aliniambia ati mtoto alikuwa na hawa mapacha, nikaenda kwa hao kwao kitu kama saa 3 hivi, nikaenda kuamsha hao, nikamuuliza Brighton amekuja kwa hapa, akasema hapana.
Huyo mtoto alipatikana kwa shamba ya mahindi kama ameuawa na sehemu fulani fulani ya mwili yake hakuna, kumaanisha huyo mtoto aliuawa kwa njia mbaya, na ilikuwa ni kwa nia ya kuchukua sehemu nyeti kutoka kwa huyu mtoto kwenda labda kuuza. Mshukiwa mkuu ambaye watu walimshuku sana ni mwenye alikuwa anaishi hapa. Ndio unaona jana usiku wakati mtoto alipatikana tu hivi, kutokana na hasira ya wananchi wa sehemu hii, watu walikuja wakavamia boma hii, ilichomwa kila kitu. Bahati mzuri ama bahati mbaya, yule mwenye anaishi hapa alitoroka.
Security hakuna hata kidogo. Tumewahi kuja kwa county commissioner tuka address hii, na county commissioner akatuambia kwamba sisi nyumba kumi ya Bendera tunatumia mabavu. Kwa hivyo alisema ya kwamba tuachie yeye ili aangalie mambo ya insecurity, lakini kwa muda huo wote hakuna kitu imetendeka.
Watu wengi kutoka Burundi, kutoka Uganda, kutoka Tanzania wako makutano hii na wako na vitambulisho. Walipataje hiyo? Waliaccessije? Mpaka saa hii wanakuja kutuchinjia watoto. Sisi tunataka CID ifanye uchunguzi.
Now, the Children's Department in Kwale County has